Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapenzi wa wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa kabisa. Leo tumekutana tena kwa mara nyingine tukiwa katika mwendelezo wa kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya, na leo tupo katika sehemu ya tatu. Kabla hatujaingia rasmi sehemu ya tatu, ni vema tukaona kwanza pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya pili. Tuliishia pale ambapo Yusuf Shaha alitokezewa na mwanamke ambaye anaitwa Nahir binti Qais kama alivyojitambulisha, akamwambia nyoosha mkono wako wa kulia. Aliponyoosha mkono wake wa kulia, yule binti akaushika ule mkono. Alipoushika tu, nini kiliendelea? Sasa na tusonge mbele. Yusuf Shaha alinyoosha mkono wa kulia, binti akamshika ncha za vidole vyake. Yusuf Shaha alihisi ubaridi ambao ulienea mwili mzima. Alipatwa na kijiusingizi fulani hivi. Ndani ya huo usingizi akaanza kuona kama yuko kwao kijijini Lindi. Kisha akaona kama yupo katikati ya shamba kubwa lililojaa miwa mingi sana. Akajihisi kama ana hamu ya kula miwa hivi. Lakini kadiri alivyosogelea ile miwa, akaona inabadilika, inakuwa mizuri ya ajabu na si mfano wa miwa ya kawaida. Wakati akiendelea kuangaza huku na kule, pembeni kidogo akaona mua mmoja ulikuwa umeng'olewa na umelazwa chini. Aliuchukua, akaumenya kwa mdomo, akaushika mkononi bila ya kuula. Lakini baadaye akaanza kujiuliza, hivi ni kwa nini nachukua kitu kisichokuwa changu? Ndipo akaamua autupe chini. Lakini alipoutupa, kwa ajabu kubwa akauona ule mua unakwenda mbele yake, tena kwenye njia ile ile ambayo yeye anapita. Kila akijaribu kuukaribia ule mua unaongeza spidi, kiasi kwamba akaona hawezi kufikia tena. Hali ile ilimpa wakati mgumu asijue nini kinachoendelea. Akauambia ule mua, ewe mua, na kuamuru simama. Lakini ule mua uliendelea mbele tena kwa kasi zaidi. Wakati hayo yote yanatokea, ili hali yuko katika mshangao mkubwa, akamuona rafiki yake ambaye ni yule dereva wa daladala ameibuka ghafla, akamkabidhi visu vitatu, kisha akatoweka. Alipokwenda mbele kidogo, akakutana na mama wa rafiki yake mwingine wa zamani sana. Alitokea katika maumbile akiwa msichana, yule mama msichana sana, tena msichana mbichi, huku anacheka sana, akiwa na ishara kama anataka kumwambia kitu hivi. Lakini kabla hajazungumza chochote, Yusuf Shaha akastuka kutoka usingizini. Akiangalia mbele yake, anamuona binti Nahiri bado ameushika mkono wake huku anatabasamu. Mara Nahir akatoa kitu mfano wa kichupa cha manukato hivi, akamwambia, tafadhali nusa hii. Aliponusa tu akajikuta anaogelea kwenye mto mkubwa wa maji ambao yeye binafsi alikuwa anaona kama anataka kujiokoa, kwa kuwa ilimjia fikra kwamba ule mto haukuwa mto wenye viumbe wazuri na haukuwa mto uliokuwa salama. Akiwa katika shida ya kutapatapa, anataka kujiokoa, ghafla alitokea ndege mkubwa mno mfano wa mwewe hivi. Lile ndege likaja likamchukua, akajikuta yuko ufukweni. Sasa haikuwa ndoto tena, wala hayakuwa maono, bali sasa ilikuwa ni kitu halisi. Yani hayuko usingizini wala hayuko nyumbani kwake kitandani. Yani vile alivyochukuliwa, alichukuliwa kweli, na sasa kitu kinachofanyika ni cha uhalisia na wala sio ndoto tena. Yusufu akajaribu kufikicha macho yake kwamba haamini anachokiona, lakini ulikuwa ni ukweli usio na shaka kwamba alikuwa sehemu asiyoijua kwenye ufukwe wa bahari. Cha ajabu, kwenye upeo wa macho yake aliona mawingu yamefika mpaka ardhini. Hakuona jua wala chochote. Kulikuwa kuna ukungu mkali sana eneo hilo. Pia kulikuwa na miti michache ambayo inafanana na mikoko.
Yule ndege mkubwa aliyemtoa kwenye ule mto aliondoka akamwacha peke yake Yusuf Shaha asijue nini afanye wala wapi aelekee. Ghafla pale alipokuwa amekaa, ardhi ikapasuka, akajikuta amezama chini. Punde akajikuta yupo kwenye hadhara kubwa sana, kuna watu wengi wamekaa pamoja, tena wanamshangaa sana. Wengi wao walikuwa na sura zinazofanana, wake kwa waume. Wengine walikuwa na sura za vichwa vya nyoka, wengine vichwa vyao vilikuwa vya jogoo, wengine vichwa vyao vilikuwa vya mbwa. Cha ajabu, walikuja watoto kama 200 hivi, wakawa wanamvamia kama wanacheza naye. Sauti zao zile watoto walizokuwa wakiongea zilikuwa zina mwangwi, na lugha waliokuwa wakiongea Yusuf Shaha hakuijua. Cha ajabu, wale watu wengi aliokuta pale wanamshangaa, wakaanza kumcheka badala ya kumsaidia. Kadiri wale watoto walivyokuwa wanamzongazonga na kumshughulisha Yusuf, ndipo alipogundua hawakuwa na madhara kwake. Wengine walikuwa wanamgusagusa mashavu, wengine walikuwa wanamshikashika nguo zake, na watoto wao wengine walikuwa wananukia kama maziwa ya mtindi hivi, yani kana kwamba watoto wanaonyonya. Mara akajikuta ametokezewa na yule mzee aliyemuona usingizini mara ya kwanza, aliyempa sarafu zile. Na yule mzee alokuja akamwambia, nadhani sasa umetuzoea. Ndipo amemuona tena hapa, na hii sasa anamuona live. Yule mzee alikuwa amefatana na yule Nahir binti Qais. Mzee akawaambia wale watoto cha, akaongea, hiyo ni lugha ya kijini. Alisema cha ni lugha ya kijini, maana yake ondoka au acheni. Aliposema hivyo tu wale watoto wakatoweka. Yule mzee akamwambia Yusuf, usiogope kijana, hapa upo ujinini na hayo ndiyo makaribisho ya kijini. Mara akajiona yupo kwenye kasri kubwa la ajabu, akakaribishwa, akapewa kiti kilichopambwa kwa ngozi ya nyoka. Kisha yule mzee akaanza kama kusoma risala fulani hivi, na mbele ya yule mzee kulikuwa kuna watu wengine kama waheshimiwa sana, wamevaa maguo ya kifahari sana, wanasikiliza hotuba inayosomwa na yule mzee. Mzee alisema hivi: watukufu waheshimiwa mliokusanyika hapa, wazazi wa huyu kijana walitutaka urafiki siku nyingi sana. Kila siku walikuwa wanatupatia manukato ya udi. Walifanya hivyo mpaka tukajiridhisha kwamba hapana shaka tulistahili kulipa fadhila kwao. Lakini tulijiuliza siku nyingi, hawa wazee wanachoma udi, lakini mbona hawastahili kufika huku? Ila kijana wao alipozungumza maneno makubwa kutuhitaji, tukaona huu ndio muda mzuri wa kuweza kujidhihirisha kwao. Kwa hivyo kilichotufanya tumlete kijana huyu huku ni udi alokuwa akiuchoma. Udi, ndugu yangu, umemfanya Yusuf kuingia ujinini. Kisha yule mzee alimgeukia Yusuf na kumwambia, kijana, haya unayaona ni malipo ya matokeo ya ule udi mliokuwa mnauwasha nyumbani kwenu kila siku kama zawadi kwa ajili yetu. Tulikuwa tunapokea kila siku, lakini njia ya kuwalipa tuliitafakari, hatukuipata. Ila mara ya mwisho ulipotamka kuwa nasi tuwape tulichojaliwa, tukajiridhisha kuwa tunaweza kufanya muamala na wewe kwa kuwa una moyo wa uvumilivu, lakini pia utakuwa msimamizi mkuu wa wazazi wako. Kwa hali hiyo basi, tutakupa zawadi tatu. Ya kwanza ni huyu binti yetu mrembo Nahir binti Kais awe mke wako. Ya pili ni huu upanga wa dhahabu wa kijini kama alama ya ushujaa na moyo uliotukuka kwako. Na ya tatu ni hili joho ambalo ukilivaa na kutamka neno lolote ama ukisema nipeleke, basi joho hili litaweza kukupeleka popote utakapotaka duniani, na tunaweza kukufanya uwe mtu maarufu sana ulimwenguni. Lakini pia tunakupa jeshi la mashujaa wa kijini 70,000 ambalo unaweza kulitumia muda wowote na saa yoyote utakayo. Tumeshakutambulisha kwa kaya zote tofauti tofauti za kijini, na kuanzia sasa umekuwa ni ndugu yetu, rafiki yetu na ni mtu muhimu sana kwenye himaya za kijini, na mimi ninayeongea hapa ndio chifu wa ukoo huu wa kina Nahiri. Kisha yule mzee akageuka nyuma, ambapo kulikuwa na watu wengi wanamsikiliza aliyokuwa akiongea. Akasema kwa sauti ya juu, kuanzia sasa nikiwa kama chifu wenu, naamrisha kila mmoja aonyeshe ushirikiano kwa huyu kijana na asisumbuliwe kwa lolote lile. Mumenielewa? Wale watu wakaitikia kwa sauti ya juu na sauti moja, akasema tumesikia na tutatii mkuu. Kisha wakapiga makofi mara tatu. Hutuba ikiishia hapo. Ikaandaliwa karamu. Yusufu akaletewa wali uliopikwa kwa nyama ambayo ilikuwa ina ladha kama kuku, lakini ina ukubwa kama paja la sungura. Baada ya hapo alikuja Nahiri akamwambia Yusuf, kwa mujibu wa desturi za kijini, mzee alipotamka tu kwamba nimekupa huyu binti yangu, hiyo amemaanisha kuwa tayari amesha kuozesha, yani umeshanioa. Maana yake kutokea sasa mimi ni mke wako halali, lakini una haki ya kutafakari. Kama hujanipenda unaweza kusema nami nitamwambia chifu, ila kwa sasa unaweza kurudi kwenu kwenye dunia yenu ya kawaida, nitakufuata usiku. Yusuf ameoa bila kutarajia. Ukipendwa na jini jiandae na haya. Yusufu akamuuliza, narudi vipi sasa? Napita wapi mimi? Maana sielewi chochote. Nahiri akamwambia, vaa joho lako ulilopewa kama zawadi, kisha sema nipeleke nyumbani, utafika. Yusufu akafanya kama alivyoelekezwa. Tahamaki, akajikuta yuko chumbani kwake cha Manzisaku, tena kitandani kwake, na akiwa amevaa lile joho lenye rangi ya buluu, na pembezoni mwake kuna ule upanga, ila Nahiri hamuoni tena. Nahiri ni nani? Labda nikueleze kidogo. Nahiri ni msichana mrembo wa kijini. Alikuwa bikra mpaka anakutana na Yusuf. Hajawahi kufanya mapenzi na ana aibu sana, na alikuwa binti mdogo wa miaka 10 na 16 hivi, ambaye akivaa nguo huwa zinamfanya aonekane mrembo maradufu. Umbo lake namba 8 la kuvutia sana. Kifuani mwake kulikuwa kumesimama vizuri sana. Kisha alikuwa amesimamisha kifuani kwake kama embe dodo, au ambapo ukiweka kitu kisicho kizito kinaweza kusimama. Mwenye nywele ndefu nyeusi, kila mara alikuwa ananukia manukato yasiyo na mfano. Rangi yake si kali sana, ila ni mweupe mwenye uangavu kidogo. Shavuni mwake kuna dimples fulani hivi amazing. Muda wote ni mwenye tabasamu tu. Katika wasichana warembo, hakika Nahiri ni mrembo sana, na hali ilivyokuwa alikuwa anaonekana Nahiri alishamzoea Yusuf, na maanisha alishampenda, na ndiyo maana Yusuf alipostuka katika ile ndoto ya miwa alimwona Nahiri akitabasamu mbele yake. Yusuf alibaki na mawazo mengi sana, kila akikaa ile picha ujinini inamjia yote, anahisi kama yuko na Nahiri wakati wote. Akajihisi kuna mapenzi ya ajabu ndani ya moyo wake kuhusu Nahiri. Ndo kusema Yusufu naye amempenda Nahiri. Ukipendwa na jini jiandae na haya. Akakuta uzalendo unamshinda, akatamani kumwona Nahiri. Ndipo usiku uliofuata Yusufu alichoma udi na kuanza kumwita Nahiri. Nini kilitokea? Mpenzi mfuatiliaji, usikose katika episodi inayofuata ili uone sasa mahusiano mapya haya ya Nahir na Yusuf, mambo yalikuwaje. Usiache kusubscribe kwenye chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata kisa hiki na matukio mengine mengi. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.